Asante. Basi kichwa cha somo langu ambalo ninaenda kuleta mbele yenu, kichwa cha somo langu kinasema kijana na mwenendo wa kumpendeza Mungu. Kijana na mwenendo safi wa kumpendeza Mungu. Hicho ni kichwa cha somo langu. Sasa ninapoenda nitakuwa naenda kipengele kwa kipengele na hatua kwa hatua. Kwa hiyo hatua ya kwanza unaweza kuandika hatua ya kwanza, kijana na uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana na uongozi. Kiongozi ni mtu yeyote yule ambaye anateuliwa. Kiongozi ni mtu yeyote yule anayeweza kuteuliwa au kuchaguliwa kwa kura kwa ajili ya kusimamia vitu fulani. Sasa yeye ndiye anaitwa kwamba yeye ni kiongozi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimeweza niweke hili somo kidogo hili linalozungumzia juu ya uongozi. Kwa kuwa mimi naelewa kabisa kwamba viongozi, sisi sote hapa vijana wote ni viongozi watarajiwa. Haleluya. Vijana wote hapa ni viongozi watarajiwa. Kwa hiyo usipokuwa kiongozi katika taifa letu, usipopata nafasi yote katika taifa letu, utapata nafasi ndani ya kanisa. Utaongoza kitengo ndani ya kanisa. Na usipopata kitengo ndani ya kanisa, utakuwa ni kiongozi wa familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa hapo hakuna kijana yote ambaye anaweza kukwepa uongozi. Ukikosa eneo lolote uongozi, lazima ukiwa kama kijana, tunatarajia kijana utaoa, binti utaolewa, alafu Mungu atakupa neema utapata watoto. Na utakapopata watoto lazima uwe ni kiongozi wa ile familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo somo la uongozi huwezi kulikwepa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sote hapa ni viongozi watarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna usemi mmoja ambao unasema kwamba vijana ni taifa la kesho. Haleluya. Vijana ni taifa la kesho. Na mimi siwezi kukataa kabisa, nami naliunga mkono kabisa kwamba vijana ni taifa la kesho. Na ni kwamba usipoandaa vijana, Bwana Yesu asifiwe sana, usipoandaa vijana kwa ajili ya kesho, ni kwamba tayari ni kwamba unaandaa bomu ambalo litakulipukia kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona vijana kama hawa wanatusumbua huko, wanaitwa panyarodi. Hawa panyarodi ni vijana ambao hawakukubali kukaa miguuni wakafundishwa. Wangekuwa wamekubali kuja kanisani, wakaenda makanisani wakafundishwa, wangekutana na masomo mbalimbali. Sasa yale masomo yangewasaidia, lakini kwa kuwa wameamua kujitoa, angalia sasa hivi ni vijana wadogo sana wanatunyima usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa vijana ambao panyarodi sasa hivi wanatunyima usingizi. Sababu ya nini? Hawakupenda kupokea mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa sisi vijana lazima tukubali kupokea yale ambayo Mungu ametaka tuweze kuyapokea ili yaweze kutujenga na kutusaidia. Kwa hiyo kuna sifa kama saba hivi ambazo nimezimaanisha hapa, sifa saba ambazo zinatakiwa kiongozi awe na sifa kama saba hivi. Sifa ya kwanza, kiongozi lazima awe na wito katika ile idara ambayo anatarajiwa kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana lazima awe na wito katika ile idara anayotakiwa kuisimamia. Mfano, kuna idara nyingi. Sasa hivi tukiacha mambo ya huko serikalini, tukienda kwenye upande wa kanisa. Sasa kama kanisa tunazo idara nyingi. Kuna idara ya uinjilisti, kuna idara ya kwaya, kuna idara ya vijana, kuna idara ya watoto. Sasa zote ni idara. Sasa wewe kama kiongozi ukichaguliwa kwamba wewe umechaguliwa kusimamia idara fulani, lazima uwe na wito katika ile idara uliyopangiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wito ni kitu muhimu sana. Hiyo nimeifanya iwe ni ya kwanza. Alafu ya pili ambayo ni namba 2, Ni kwamba nimeandika hapa kwamba kijana lazima awe amejazwa na Roho Mtakatifu. Vijana lazima tujazwe na Roho Mtakatifu, ili hata ukipata neema ya kupata uongozi wowote ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu, hapo ndipo utakapoweza kusimamia vema katika ile idara uliyoipata. Kwa hiyo vijana lazima tujitahidi sana, tujifunze juu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kutembea katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwa vijana na ni kwa watu wote ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tutembee katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kijana akiwa amepokea Roho Mtakatifu, hata akija kupata nafasi ya uongozi hatosumbua. Bwana Yesu asifiwe. Hatosumbua katika ile nafasi aliyoipata. Kwa hiyo lazima, kipengele cha pili ni kwamba tupokee Roho Mtakatifu. Ya tatu, awe na roho ya maombi. Kama kijana lazima tujitahidi sana kuwa na roho ya maombi. Kama vijana lazima tuwe na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni mambo yote. Ukiwa mwombaji hakuna jambo lolote linalokushinda kama kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine kama vijana tukiacha maombi, tukidharau maombi, ni kwamba tayari tumeshajitengenezea mazingira magumu. Kwa hiyo katika kipengele hiki nimesema lazima kijana awe na maombi. Na namba 4, awe na mwenendo usio na maswali. Kijana yeyote lazima awe na mwenendo usio na reason. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kijana lazima uwe na mwenendo ambao hauwezi kuwaletea watu maswali, ambao ni kijana unayeandaliwa kwa ajili ya uongozi kesho. Sasa kiongozi, kijana kama kiongozi ambao unaandaliwa kuongoza idara, kuongoza mahali popote. Sasa ukishakuwa na maulizo, ukishaanza kuwa na maulizo, sasa wewe uongozi utakuwa haukufai. Kwa hiyo kijana yote lazima ajilinde kuepusha kuwa na maulizo. Alafu nikaandika namba 5, na kijana anatakiwa awe na ajitambue ya kwamba yeye ni chombo kiteule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana ajitambue ya kwamba yeye ni chombo kiteule, ya kwamba Mungu amemteua, Mungu anamwandaa kijana ili aje awe chombo kiteule. Kwa hiyo kijana lazima ajitambue kwamba yeye ni chombo kiteule. Na kijana ambaye anatarajiwa kuwa kiongozi wa kesho ni kwamba awe na ufahamu wa kuweza kutatua matatizo. Kijana lazima awe na ufahamu wa kuweza kutatua matatizo ili siku yoyote ile atakapopata uongozi kusimamia idara fulani, awe na upeo na uwezo wa kuweza kutatua zile changamoto atakazokutana nazo. Kwa hiyo mara nyingi kama kijana, unaweza kama ni kijana ukipata wewe umepata nafasi ya uongozi, umekaa katika uongozi. Sasa ukiwa kiongozi, lazima kuna mambo mengi sana ambayo unakutana nayo kama kiongozi. Utaletewa mambo mengi sana ambayo yanavunja moyo. Sasa kama kiongozi lazima uwe na ufahamu wa kuweza kutatua matatizo ya wengine. Ukiteuliwa kama kiongozi, lazima uwe na upeo na ufahamu wa kuweza kutatua tatizo la lolote, yale matatizo ambayo utaletewa. Kwa hiyo mara nyingi unaweza ukaletewa tatizo. Sasa yule aliyekuja aliyekuletea tatizo amejaa pressure. Kuna jambo ambalo limemkwaza huko. Sasa mahali ambapo pa kulipeleka ni kwa kiongozi wake. Sasa kama wewe ni kiongozi wa vijana, kama kuna kijana wamekwazana kule, sasa kijana akija kwako sasa amekuletea tatizo.
Sasa wewe ukiwa kama kiongozi lazima ujifunze na utambue jinsi ya kumchukulia yule mtu amekujaje, amekuja na pressure ya aina gani. Sasa anapokuja na pressure lazima umkalishe kwanza, uangalie ile pressure yake ilikuwaje, uanze kutuliza kwanza ile pressure, uanze kumuondoa kwanza ile pressure. Ile pressure ikishuka, sasa ndio unaanza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo niliposema kwamba lazima uwe na uwezo kama kijana, lazima uwe na uwezo wa kutatua matatizo ya wengine. Mara nyingine unaweza kukuta mtu ana tatizo, amekuja na tatizo. Sasa wewe badala ya kutibu ile tatizo lake ambalo amekuja nalo, sasa wewe unaenda unamuongezea tatizo lingine. Unaanza kumwambia jambo kama hilo, hata mimi mwenyewe siwezi, singeweza. Jambo kama hilo, hilo jambo ni nzito. Mimi hata mimi kama mimi nikiwa ni kiongozi wako, hili jambo ni nzito, sitaliweza. Sasa hivyo ni tayari, yaani badala kumtoa ule mzigo, umemuongezea mzigo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama kijana lazima uweze kuwa na hivi vipengele hivi ambavyo nimeviweka hapa kama vipengele kama 6 hivi. Na kiongozi la saba, samani, la saba hapa ni kwamba kiongozi usiwe ni mtu wa kukwazika haraka. Kiongozi asije akawa ni mtu wa kukwazika haraka na kuzira. Kama wewe umepata nafasi ya uongozi, umepata idara ya kusimamia, basi wewe uhakikishe kwamba wewe hasira unaweka pembeni. Kwa kuwa lazima ukiwa kama kiongozi, lazima kuna mambo makubwa na kuna mambo mazito. Wewe ukiwa kama kiongozi, yani unageuka kama nguzo ya kati ya kushikilia muhimili. Sasa ile nguzo ya kati ya kushikilia muhimili, kila jambo wanakuletea wewe, kila jambo wanakutupia wewe, na mauzi mengi watakuletea wewe, watakuuzi. Kwa hiyo sasa ukiwa ni mtu wa hasira na ni mtu wa kufura na mtu wa kuzira, hapo hapo uongozi hautauweza, uongozi utakushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongozi utakushinda. Kwa hiyo nampenda sana mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Naomba mtu mmoja atanifungulia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo. Waraka wa kwanza wa Timotheo, hapo tutasoma baadaye, mlango wa 4 mstari ule wa 12. Kuna maneno machache ambayo nimeyapata pale kwamba Paulo yeye alikuwa ni mwinjilisti, alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni mwalimu, alikuwa na vipawa mbalimbali. Sasa ikafikia mahali yeye akajua kwamba kuna kesho. Paulo alijua ya kwamba kuna kesho, na sasa hii kesho lazima niandae watu wa kuendesha hili gurudumu, kwa kuwa najua kwamba sisi tunafika mahali tunachoka. Sasa tunapofika mahali tunapochoka, tusipowaandaa vijana ambao watapokea hiki kijiti, watakimbiza hiki kijiti, ni kwamba kazi ya Bwana haitafika. Kwa hiyo Paulo akaandaa vijana. Kuna kijana mmoja anaitwa Timotheo. Aliweza kumwandaa kijana anaitwa Timotheo. Kuna mchoro fulani ambao nimechora hapa. Tatumia kidogo huu mchoro. Hii hapa nini? Good luck. Kitu gani? Kuna binti ametamka hapa. Nini? Mshumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mshumaa. Niombe kijana mmoja atanishikia hii. Asante Shimwe. Unaona mshumaa huu hapa? Nadhani wote mmeuona vizuri. Kuna mshumaa mzima, alafu kuna mshumaa ambao ni unateketea, unaishia. Sasa mshumaa huu hapa ambao unaishia, huu ni mkubwa kuliko huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sije ukaniambia mzee Mbando, mbona unatupotosha? Tunaona mrefu ni huu hapa au huu unasema mkubwa, inakuaje? Asipotoshi, mtanielewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Huu hapa mshumaa huu ni mkubwa, alafu hapa huu mshumaa ni mdogo. Sasa huu mshumaa mdogo nimeupa jina kijana wa zamani. Huu mshumaa mdogo nimeupa jina kijana wa zamani.
Na huu mrefu ambao ni mpya nimeuita kijana wa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu mshumaa huu mdogo huu ambao ndio unaishia huu ambao nimeuita ni kijana wa zamani, kwa upande mwingine unaweza kuita ni wazee. Na huyu hapa ni kijana. Sasa huu mshumaa huu ni kwamba ulikuwa mrefu kama huu. Huu mshumaa huu ambao umeteketea ulikuwa mrefu kama huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa mrefu kama huu. Sasa huu mshumaa ni kwamba eneo lote huu kuanzia hapa juu hapa ni kwamba umetumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeanza hapa ambao ulikuwa sawa na huu. Kwa hiyo hapa umetumika, kwenye vidonedone hivi umetumika, ni kwamba ulikuwa unatoa mwanga. Mshumaa kama kawaida yake tunajua ya kwamba mshumaa kawaida yake huwa unatoa mwanga. Kwa hiyo hapa umetoa mwanga kuanzia hapa ukaanza kushuka kidogo kidogo. Unatoa mwanga, unashuka kidogo kidogo, unashuka kidogo kidogo, unashuka kidogo kidogo mpaka hapa ulipofikia hapa, na bado tunaona moto uko hapa. Ni kwamba bado unaendelea. Kwa hiyo itafika mahali huu mshumaa utaishia. Sasa huu mshumaa ukiishia, kama hujaandaa mshumaa mwingine ambao utapokea huu hapo unapoishia, tayari tutapata giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari tutatembea kwenye giza. Lakini kama utakuwa tayari unaandaa wakati huu bado upo haujaishia, wakati huu haujaishia unaandaa huu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa katika Timotheo wa kwanza mlango ule wa 4 mstari ule wa 12, kuna maneno ambayo yameandikwa pale. Nitaomba unisomee, mtu mmoja atanisomea hayo maneno yaliyoandikwa hapo. Waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 4 mstari ule wa 12.
Biblia inasema mtu awaye yote asiujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo.
Mstari wa 12. Umemaliza? Hebu rudia.
Mstari wa 12, Biblia inasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia? Haya maneno ni kwamba Paulo alimuhusia kijana wake Timotheo. Kwa hiyo yeye Paulo alijua kabisa kwamba yeye ni kama nilivyochora mshumaa hapa. Ni kwamba huu mshumaa unateketea. Kwa hiyo Paulo alijua yeye ni kijana wa zamani, anaelekea sasa kuwa kijana wa zamani. Kwa hiyo kama kijana wa zamani akajipanga, lazima aandae mtu ambaye atashika nafasi. Lazima awaandae vijana ambao watashika nafasi, ili itakapoishia pale kuwe na vijana ambao wako tayari. Kwa hiyo hata sisi tulivyo nani hapa tunachukua hii nafasi ya kuweza kuwafundisha, kukaa na vijana, tuweze kueleweshana na vijana, ni kwamba tayari ni kwamba sisi hapa tunatumika. Sisi ni mshumaa ambao tunatumika, na nyie ambao ni vijana ambaye mpo bado mna nguvu, mna nguvu ya kupokea kijiti. Sasa wakati tunatumika, wakati tuko hapa sasa, huyu wakati akiwa hapa anapotumika anashuka huko anatumika. Sasa huu mshumaa huu lazima uandaliwe, alafu uanze kumfundisha huyu hapa kwamba hapa katikati ulifanya nini. Kwa hiyo hapa katikati wakati anafanya kazi huyu anatoa mwangaza, alikuwa anafanya mambo mengi sana ya Mungu. Kwa hiyo mambo aliyoyafanya hapa lazima aanze kumfundisha huyu kijana kwamba wakati nikiwa kijana kama wewe niliweza kupitia mambo 1 2 3. Nilipigwa na mayai visa. Nilipigwa na mayai visa, nikavumilia. Sasa hata wewe utakapofika mahali, utakapokuja kushika hatamu, utakapokutana na mambo kama hayo, kupigwa na mayai visa, lazima uvumilie. Badala ukitukanwa, badala ya kujibu kwa matusi, wewe bariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo hapa kuna mambo mengi sana, mambo aliyoyapata hapa ndio anaanza kumwandaa huyu kijana, kumfundisha haya mambo haya ili aweze kuenda na haya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa unapokuta kanisa wanakaa na vijana kuwafundisha vijana ni ili kuja kushika hatamu, kuja kupokea kijiti. Kwa hiyo sasa lazima mabinti, lazima vijana tukubali. Tunapofika mahali, wazee wanapofika mahali, mchungaji anapofika mahali, au mchungaji akikugusa kushika nafasi maalum, nafasi fulani, uwe uko tayari. Ndio maana tunapata haya mafundisho ili huyu hapa anapofika mahali akichoka, labda ni kiongozi wa idara fulani. Sasa huyu anapofika mahali fulani, ile idara anaachia ile idara, anamkabidhi huyu. Lazima sasa huyu hapa ajifunze sana, ajitahidi sana kuandaa huyu hapa, ili mshumaa utakapofika mwisho, utakapozimika hapa, ili uwe tayari kupokea kijiti na kazi ya Bwana inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumpigie Bwana makofi. Haleluya. Hiyo ni jinsi ya kuandaa uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante Shimwa. Kwa hiyo hapo vitu ambavyo nimeviona hapa katika kwa Timotheo, napo katika huu mstari tuliosoma hapa, waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa kwanza mstari mlango wa kwanza mlango wa 4. Waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 4 mstari ule wa 12. Kuna vitu hapa nimevipata. Kuna vipengele ambavyo nimevipata pale. Kwa hiyo vile vipengele katika mstari huu nimepata pale vitu maneno 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maneno kama 7 hivi nimeyapata pale. Na akamwambia Timotheo aweze kuyashika na kuyafanyia kazi. Neno la kwanza ambalo nimeliona pale, amemwambia mtu yeyote asiudharau ujana wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maneno haya tuliyosoma katika Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo mlango ni ule wa 4 mstari wa 12. Kuna maneno ambayo amemuhusia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka uyapokee ukiwa kama kijana, upokee haya maneno. Yamkini mimi hapa nilipo ni Paulo na wewe binti ni Timotheo, wewe kijana ni Timotheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upokee haya maneno kama Timotheo. Kwa hiyo akamwambia jambo la kwanza ni kwamba awe kielelezo. Kijana anatakiwa aweje kielelezo? Kijana asikubali ujana wake udharauliwe. Hilo neno la kwanza. Alimwambia usikubali kabisa ujana wako udharauliwe. Ujana unaweza kudharauliwa kwa namna gani? Wewe kama kijana unaweza ukasababisha ujana wako ukadharauliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni neno moja ambalo alianza nalo kumwambia kwamba wewe hapa ulipo ni kijana, unaandaliwa kuja kushika nafasi huko baadaye, lakini pamoja na ujana wako ulio nao sasa hivi, usikubali kabisa ujana wako udharauliwe. Na ujana unaweza kudharau kivipi? Unaweza kukuta kijana hata ile vaa yake, Bwana Yesu asifiwe sana, hata ile vaa yake utakiwi kijana uvae ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo neno alimwambia kwamba yeye kama kijana, ili kulinda ujana wako, hata vaa yako lazima uvae vizuri kama kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukuta kijana amevaa tu ovyo ovyo, kola imekaa hivi, kola imekaa hivi, anaenda hana wasiwasi kabisa. Utadharaulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafanya nini? Utadharaulika. Kwa hiyo ndio akamwambia kwamba ulinde ujana wako. Mnamkuta kijana yuko barabarani anakula mua. Kijana anapita barabarani anakula mua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatafuna mua barabarani. Huko ni kuharibu ujana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasababisha ujana wako udharauliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo mambo ambayo alimuonya kwamba aangalie mazingira kama hayo. Kwa hiyo aangalie vizuri ili asije akaharibu ujana wake. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha kwanza nilichokiona hapo. Alafu cha pili akamwambia awe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo amesema ukiwa kama kijana lazima uwe ni kielelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kielelezo maana yake ni nini? Kielelezo maana yake ni mfano. Kwa hiyo lazima kijana uwe ni mfano. Uwe ni mfano wa kuigwa. Unapotembea pale uonekane wewe ni kijana smart, wewe ni kijana ambao watu wanataka wakuige.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa kama kijana, watu wanatamani wakuige. Mwenye binti anatamani binti yake aolewe na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa ni kijana, wazazi wenye binti wanatamani huyu kijana angekuwa mkwe wangu huyu, aisee, ingekuwa safi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa kuwa unaenda vizuri, una mwenendo mzuri. Na mimi nikiwa na kijana natamani binti huyu angeolewa kwangu, alafu awe ni mkwe wangu, aisee, ningejisikia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ule mwenendo ambao naona binti anatembea nao. Kwa hiyo binti akiwa na mwenendo mzuri, wakina baba watatamani yule binti aolewe kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Bwana makofi basi. Naona kama mnanuna. Ukiwa na mwenendo mzuri, Mimi nitatamani kijana wangu angemchumbia huyu, angemchukua huyu, alafu aje nyumbani kwangu, najisikia raha kutokana na jinsi ambavyo unavyokuwa kielelezo, unavyokuwa kielelezo kizuri, unavyokuwa mfano mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu akutamani. Kijana ndivyo anavyotakiwa, kila mtu akutamani. Kipengele cha pili nilichokiona pale katika usemi, haya maneno Timotheo alikuwa anamuhusia huyu kijana wake Timotheo, akamwambia na katika usemi uwe safi katika usemi. Yeye Paulo alijua kabisa kwamba usemi, maneno tunayoyatamka wakati mwingine yanageuka kuwa moto. Ulimi una mambo makubwa, ulimi una sumu. Mwinjilisti Rujina alitufundisha hapa jana, akasema mdomo unabeba sumu. Nyoka, alitumia mfano, nyoka anabeba sumu. Ile sumu anatembea na sumu, ile sumu haimdhuru yeye, lakini anavyoitoa ile sumu, anapokung'ata anakuachia ile sumu. Kwa hiyo ile sumu inakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo yeye alituzungumza kwamba sisi midomo yetu tujaribu kuichunga. Midomo ya wengi imebeba sumu. Kwa hiyo sasa, kama kijana hutakiwi uwe umebeba sumu, unatakiwa ubebe maneno ya Mungu. Ubebe mdomo wako, ulimi wako, usemi wako. Kila unayekutana naye unazungumza maneno matukufu, maneno ya kumuinua Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo inavyotakiwa kama kijana, lazima ubebe maneno yanayomtukuza Bwana, usije ukabeba sumu. Watu wengi tunakuwa na midomo mepesi mepesi ya kuanza kusengenya, kufanya nini. Kwa hiyo maneno ambayo alimuonya hapa, akamwambia achunge sana maneno. Kwa hiyo maneno ni kitu ambacho kinaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ni kitu ambacho kinaharibu. Maneno yanaweza yakasababisha vita. Mwaka 1978 Tanzania tulipigana na Nduli Idi Amin. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kilichosababisha mpaka tukamwaga damu kilisababisha ni maneno. Walianza maneno. Idi Amin alisema sehemu ya Tanzania ni ya kwake, na mwalimu akamwambia hapana, sio ya kwako, ni ya kwangu. Akaanza kubishana kwa maneno kwanza, wakaanza kubishana kwa maneno. Kilichoanza kutokea pale ni moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mapigano, watu wengi wakafa. Kilichotokea pale, kilichoanza pale ni maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo akamwambia Timotheo achunge sana maneno. Kwa hiyo maneno, tumeambiwa kinywa chetu kimebeba sumu. Kwa hiyo tusikubali vinywa vyetu vibebe sumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo aliliona hilo, ndio maana akaliweka katika yale maneno ambayo alikuwa anamuonya kijana wake Timotheo kwamba ahakikishe achunge sana maneno. Yale maneno ambayo unatoa, kabla hujatoa maneno, kabla hujatoa neno, hebu hakikisha kwamba lile neno umeliweka kwenye skeli kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeliweka kwenye kipimo cha mizani kwamba hili neno hili nikilitoa mbele ya mzee Mbando litamuuzi au litakuwaje? Nikilitoa neno la aina hii mbele ya mtumishi wa Mungu mchungaji litakuwaje? Yaani kabla hujatoa neno lazima uliingize kwenye filter ya ubongo wako, ulichuje kwanza ndiyo liweze kutoka. Wa mataifa, hawa mataifa ni kwamba Wao hawana filter. Wao mambo yao wanatoa kama yalivyo. Kama ni tusi analitoa hivyo hivyo kama lilivyo bila kulichuja. Lakini sisi watu wa Mungu lazima tuchuje maneno yetu ambayo tunayatamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hujatamka neno, lazima uliweke kwenye mizani kwamba neno hili, je, nikilitoa litamuumiza mtu fulani au litamjenga? Hili neno hili aliweza kulitamka mtumishi wa Mungu Paulo, akamwambia kijana wake kwamba uchunge sana maneno. Paulo alijua kabisa kwamba maneno yanajeruhi, maneno yanaua. Akajua kabisa kwamba huyu kijana kesho ataenda kushika uongozi. Kwa kuwa hapa alipo namwandaa kwa ajili ya kushika nafasi kesho. Sasa nisipomweka safi ataumiza, atachana kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio akamwambia uchunge maneno yako, katika maneno, katika wale unaowaongoza. Katika wale unaoongoza lazima utakuwa na kondoo na mbuzi. Somo la jana hilo, kuna kondoo na mbuzi utaenda kuwachunga pale. Sasa utakapo, lazima ujifunze jinsi ya kutembea na wale kondoo na kutembea na wale mbuzi. Kwa hiyo mbuzi, sijui utafanyaje ili uweze kugeuza mbuzi awe kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio lengo. Kwa hiyo hapa katika Mithali 6 mstari ule wa pili, Mithali 6 mstari wa pili amesema hivi: basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Mithali 6:2, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo kinywa, yale maneno ambayo tunayatamka, shetani anayafuatilia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaenda kushtakiwa kwa yale maneno tunayotamka. Kwa hiyo sasa shetani atasema hili hukulitamka, hili hukulitamka, angalia huyu mtu wako anavyotamka. Kwa hiyo sana, ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo aliweza kulitumia hii katika mstari huu, katika haya maneno ambayo alikuwa anamuonya kijana wake Timotheo, akamwambia na katika usemi. Na hata ile Zaburi ya kwanza inatuonya nayo, inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Mzaha sasa ni hayo maneno tunayozungumza. Unakuta vijana wamekaa vijiweni, hataki kujishughulisha na kazi, wamekaa kijiweni tu. Kwa hiyo wanaangalia tu maneno yanayotamkwa pale kijiweni, sio maneno ya kujenga. Maneno anayotamka pale ni maneno ya kubomoa. Maneno msichana akipita pale wanaanza kumbeza, angalia anatembea kama miguu yote ya kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maneno ya kubeza, ndio maneno ambao aliambiwa asikubali kukaa vijiweni, sehemu yenye mizaha, kuanza kutoa mizaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya kubezana, kubezana, kubezana. Kama kijana uliokoka, kama binti uliokoka, maneno ya mzaha yasitamkwe mdomoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila linalotamkwa pale mdomoni mwako liwe ni neno la kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vijana lazima tuwe hivyo. Kwa hiyo hapo lazima ulibebe hilo kama Paulo alivyokuwa anamweleza kijana wake. Na tabia zile za vijana, kuna tabia fulani za vijana kuitaita vijana mabinti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio mwenendo mzuri kwa binti, kwa kijana aliyokoka. Hiyo ni maneno ya mzaha. Unamuita binti, huna lolote la kumweleza, unaanza kumtolea maneno ya mizaha. Hilo nalo halitakiwi. Alafu katika yale niliyozungumza 7, la 4 akasema katika mwenendo safi. La 4 hapo amesema katika mwenendo safi. Kumbukeni matendo yanaongea. Matendo yanaongea kuliko maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo, akamuonya hapo, akamwambia ahakikishe matendo yake yanakuwa safi. Kwa kuwa matendo yanaongea.
Kwa hiyo sisi tunavyotembea kama watu wa Mungu tuliokubali kuachana na mambo ya duniani, sasa tunavyotembea sisi ni barua. Tunaambiwa barua. Unavyokwenda hivi kijana, wale walioko mbele wanakusoma, wanaokuja nyuma yako wanakusoma, wanakuja upande huu wanakusoma, wanakuja upande huu wanakusoma. Kwa hiyo wewe kijana ni kwamba unasomwa kwa kila hali. Uliwahi kujiuliza mbona ukifanya jambo lolote tu, umefanya jambo lolote, tuombea sitokee kama hiyo. Labda kuna mtu fulani amefumaniwa, kijana aliokoka amefumaniwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kijana aliokoka, kijana wa mataifa akifumaniwa huko, kelele yake inakuwa ndogo tu, inaishia hapo. Lakini ngoja kijana aliokoka afumaniwe, yaani hapo watamshikilia mpaka wataita mwandishi wa habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Atashikiwa bango huyo mpaka waandishi wa habari, mlokole kafumaniwa, mlokole kafumaniwa, mlokole kafumaniwa. Ni kwa nini? Unaweza kujiuliza kwa nini? Kwa kuwa wewe ni barua, umeshatangazia umma, umeshatangazia ulimwengu, mimi ni barua, mimi na mwenendo safi. Sasa limekupata wapi hili? Hapo ndio wanapopata sababu ya kukuaibisha sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapo ndipo wanapokushikia bango sasa. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa barua safi, tunasomwa na watu. Wanapotugeuza wasome vizuri, wanapotuangalia mbele wasome vizuri, wanapokuja nyuma watusome vizuri, wakute tuko safi. Kila wanapotutafutia sababu wasitupate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo barua tunatakiwa tuwe mahali sahihi kwa wakati sahihi, wasije wakakukuta sehemu zenye reason. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakukute sehemu ambayo ina maulizo, huyu mtu huyu si ameokoka, huku kafuata nini huku? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kijana hautakiwi hivi uwe hivyo. Ndio maana kalichomeka ili kamwambia katika usafi, mwenendo safi. Alafu la tano pale amesema na katika upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika upendo. Upendo, watu wa Mungu, ni kila kitu. Tunapozungumza mambo ya upendo, upendo ni kila kitu. Sasa ukiwa unampenda ndugu yako huwezi kumfanyia ubaya. Ndio maana akamwambia Paulo akamwambia Timotheo, na katika upendo. Kwa hiyo Timotheo ashike upendo. Wale watu ambao kuna leo na kesho atakapokuja kusimama kwenye uongozi, awapende wale watu atakaowasimamia. Kwa kuwa ukimpenda mtu huwezi kumfanyia ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimpenda mtu huwezi kumfanyia ubaya. Ndio maana kaweka lile, kamwambia katika na katika upendo. Kwa hiyo awe na upendo na afundishe watu jinsi ya kupendana na jinsi ya kupenda Mungu. Hivyo ni vipengele ambacho aliziweka, na alijua kwamba upendo ni amri ambayo ni ile amri kuu. Sema upendo ni amri kuu. Kwa hiyo watu tukipendana, Paulo alijua kabisa kwamba watu watakavyopendana, na huyu kijana ninavyomwandaa atakavyokuwa na upendo, na wale watu ambao anawaongoza watakuwa na upendo. Na sita, na katika imani. Katika imani ametamka katika imani kwamba watu wa Mungu alimwandaa kabisa katika maneno haya, akamwambia na katika imani, ahakikishe anakuwa ni mtu wa imani, na wale ambao atawaongoza ahakikishe anawapandikizia imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wakitembea katika imani hutafeli. Mara nyingi sana tunafundishwa na tunaambiwa kwamba tutembee katika imani na mambo yetu yote tuyaweke katika imani. Ndio maana kipengele hiki nacho kamwekea katika ule mstari akamwambia na katika imani. Na kipengele cha mwisho pale katika maneno yale aliyotamka, la mwisho alimwambia na katika usafi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa alipotamka katika usafi, usafi ambao ameutamka hapa sio ule usafi uliosema mwanzoni kwamba mtu avae vizuri, asivae ovyo ovyo, asivae nguo chafu. Hapana, ni katika usafi wa kujitunza. Ni kwamba uasherati usitamkwe Kwake. Hili ndio jambo ambalo alikuwa anamuonya pale, akamwambia atembee katika usafi, ajilinde na atembee katika usafi. Uasherati usitamkwe kwake. Uasherati ni kitu ambacho kinachafua watu wa Mungu. Kwa hiyo hapa alimwambia atembee katika usafi. Kama ni binti, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni binti atembee katika ubikira safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi watu wa duniani, wakati tukiwa duniani kule tulikuwa tunachafua kule. Sasa ukishaamua kuingia sasa kwa Kristo kwa miguu miwili, ni kwamba yale ya kale yanazikwa. Kwa hiyo sasa unakuwa bikira safi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaanza moja na Kristo, yale ya nyuma yale yanazikwa. Wakati tukiwa duniani huko tunafanya mambo machafu huko duniani. Sasa tunapomaliza, sasa tunapotoka kule kuamua sasa tumeamua kumfuata Kristo, tumeamua kujitoa kwa Kristo, Yesu awe ni Bwana katika maisha yetu. Kwa hiyo unapoamua, unapoingia kwa Kristo, sasa yeye yale ya nyuma yote anayafuta. Bwana Yesu asifiwe sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema ya kale yamefanyaje? Makale ya kale yamekwisha, tazama yamekuwa mapya. Sasa pale ndipo nilipozungumza kwamba unakuwa bikira safi wa Bwana. Sasa ukishaharibu tena ubikira safi wa Bwana, ukishaharibu tena tumefanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapa akamwambia uwe katika mwenendo.